Maji. Ule mlango wa 14 na ule mstari wa 14 unasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Narudia tena, Kutoka mlango wa 14 ukianza mstari wa 14 inasema kwamba Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za zama zile Wanaisraeli walipokuwa Misri, waliteseka vya kutosha, walibebeshwa mizigo vya kutosha. Mkombozi alipatikana ambaye huyo ni Musa, alipatikana ambaye ni kijana kama mimi. Haleluya, haleluya. Musa anategemea kama alikuwa kama Ngomora pale, ndipo Musa alipata neema ya kuanza harakati za kwenda kwa Farao, kwamba Farao, tunahitaji haki yetu. Farao, tunahitaji haki yetu, tunataka kuenda nyumbani. Nyumbani, sema, mwambie jirani yako nyumbani, mwambie jirani yako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Musa akaendelea kupambania kwamba tunahitaji kwenda nyumbani. Anakwenda kwa Farao, anapewa vizingiti. Farao anapata shida, lakini Farao anakuwa ni mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Farao anakuwa ni mgumu, lakini Musa aliendelea kupambana. Nahitaji kijana endelea kupambana na kanisa letu la Moraviani. Usikate tamaa, hata watu waseme huko, waseme yote huko, lakini endelea kupambana kwa kanisa letu la Moraviani. Haleluya! Hasa ushirika wetu wa Safina, tupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Farao akaendelea kuwa na ugumu. Farao mpaka maji yanabadilishwa kuwa damu, lakini Farao bado ni mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Taifa lile la Misri lililetewa mpaka wadudu kuwang'ata, lakini bado Farao alikuwa mgumu. Musa fimbo yake alikuwa nayo ilisimama namna hii, mwisho wa siku ikameza mpaka nyoka wale wa waganga na wachawi, lakini Farao bado ni mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Farao alikuwa ni mgumu. Basi na wewe kama moyo wako upo kama Farao, basi achilia sasa leo, ulipokuwa umepata neno la Bwana leo, kama moyo wako kama upo kama Farao, achilia moyo wako leo hii. Leo hii kijana, naomba uachilie moyo wako. Kama una masengenyo, kama una hatari yoyote, kama una shida nyumbani, kama una magonjwa, achilia sasa. Achilia, njoo kwa Yesu. Nyumbani ambako Musa anataka twende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Musa sana twende nyumbani, si ndio? Ambako ni nchi yenye ahadi, ni nchi ambayo yenye asali na maziwa. Basi nakwambia ndugu yangu, hiyo nchi yenye asali na yenye maziwa ndio kanisa letu la Moraviani. Haleluya, haleluya! Njoo hapa, majirani wasikose tu waone mtisho na mamlaka katika kanisa letu la Moraviani. Haleluya, haleluya! Hata kama vita vya namna gani vinakujilia, wewe ng'ang'ania na Yesu. Njoo nyumbani hapa, nyumbani utamkuta mtumishi wa Bwana, utapata neno, utapata mambo yote yanayohitajika, basi utapata neema. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma ule mlango wa 14 Kutoka mlango wa 14 inasema Bwana atapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Nani aitegemee tutakula ubwawa? Nani aitegemee tutakula ubwawa? Nani aitegemee tutakula pilau? Nani aitegemee vyombo vya muziki vitakuja leo hii? Nani aitegemee kuna Kwa sababu ya Mungu amesema sisi tunyamaze. Haleluya, haleluya! Nyamazeni kimya, mtaona matendo makuu ya Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naeleza habari za Musa, Musa ambaye alipata shida. Bwana Yesu asifiwe. Wakafika mahali ambao jeshi, haleluya, jeshi la Tanzania nahisi upa kipondo kijana, wanapiga huku kwenye magoti, wanapiga kwenye miguu. Jeshi la kule la Farao, jeshi la Misri, walikuwa wanawatesa Misri, walikuwa wanabeba mizigo mpaka wanaita vipara, sio vipara vya kusoma, vipara vya kubeba mizigo, lakini mkombozi hakupatikana. Wetu mshtue jirani yako, mwisho wako ni upi? Mshtue jirani yako, mwisho wako ni upi? Mtoto, mshtue jirani yako, mwisho wako ni upi? Ni katika bahari ya Shamu nyumbani, sehemu yenye starehe na asali. Leo hii tunafika katika bahari ya Shamu na maadui wanakuja kweli, wakaanza kutukana. Yamkini ingekuwepo mimi, ningekuwa kielele, ningekuwa komando na hiyo. Lakini Musa akasema nafanyaje? Akafikiri, akawaza, nafanyaje ili tuvuke katika bahari ya Shamu? Akaenda kunong'oneza na Mungu, Mungu nifanye nini? Mungu akasema, Musa una nini? Haleluya! Mwambie jirani yako una nini? Una nini? Musa aliulizwa una nini? Akasema nina fimbo. Sema nina Yesu. Sema nina Yesu. Sema nina Yesu. Fimbo yako ni Yesu. Fimbo yako ni Yesu. Fimbo yako ni Yesu. Musa akasema sasa mimi nina kafimbo akakutembelea. Hiyo fimbo wanasema unaidharau Musa. Hiyo fimbo ambayo ilimeza nyoka kule kwa Misri usiidharau. Piga maji. Yesu. Haleluya. Haleluya. Niwaambieni vijana, mtoto anajitokeza hapa. Yesu. Katika jina la Yesu. Shindwa. Shindwa. Amen. Wewe ni binti, unaenda kanisani, kija nitakununulia gari. Sema katika jina la Yesu. Tumia fimbo ambayo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Tumia fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Jirani anakwambia unaenda kanisani kufanya nini wewe? Tazama vitu viko empty. Unaenda kanisani kufanya nini? Unaenda kanisani kufanya nini? Sema shindwa. Maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumetangaza kwamba kutakuwa na ubwabwa, kutakuwa na nyama na soda, lakini watu wamegoma kuja kanisani. Imagine shetani alikuwa na nguvu. Sasa kawaambieni fimbo uliokuwa nayo, kawaambieni fimbo ulikuwa nayo ni Yesu, ni Yesu, Yesu. Amen, amen. Musa akasema sasa nafanyaje? Mungu akasema nyamaza kimya Musa. Akaambiwa na Israeli nyamazeni kimya. Bwana Yesu asifiwe. Musa akapiga maji cha, sema cha cha. Musa akapiga maji namna hii, yakaanza maji kutengana namna hii. Haleluya! Yanatengana maji namna hii. Sema haleluya! Sema haleluya! Nyamaza kimya, nyamaza kimya, ndugu yangu, nyamaza kimya. Maji yakaanza kugawika namna hii, kushoto kulia, sema kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Bata zikaenda, ng'ombe zikaenda.
Asubuhi kushoto na kwenda kushoto na kwenda kulia, mbele nyuma, sielewi nafanyaje, sielewi tunafanyaje vijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wewe kijana unatoka nje, njoo, njoo mbele, njoo mbele nionyeshe kisa kimoja cha bwana mmoja ambaye ni kijana. Haleluya. Una miaka mingapi?
14.
Daudi alikuwa na miaka mingapi, watumishi wa Mungu? Daudi alikuwa na miaka mingapi alipokuwa anagombana na Goliath? Miaka mingapi? 10 na ngapi? 12. Kasomeni Biblia vizuri. Kasomeni Biblia vizuri. Ndio huyu hapa kijana. Kama huyu anakwenda kwa mfalme, mfalme nipe nafasi niende kupigana na Goliath. Haleluya. Haleluya. Ambaye ni kijana, nipe mavazi mfalme. Mfalme anacheka. Yaani wewe ukapigana na Goliath. Amen. Wewe ukapigana na Goliath utaweza kweli? Haleluya. Naomba Goliath uje baba. Sema ninakuomba baba. Njoo hapa. Tuende kwa mifano. Yesu alikuwa na mifano. Mpate mifano leo. Baba kaa hapa. Simama hapa. Huyu ndo Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akili za kibinadamu, huyu anaweza kumpiga huyu. Huyu anaweza kumpiga huyu. Kimwili, huyu anaweza kumpiga huyu. Nauliza, je, Kiroho Mtakatifu huyu akibeba fimbo ambaye ni Yesu, Kiroho Mtakatifu huyu anaweza kumpiga huyu? Huyu anaweza kumpiga huyu? Shangilieni vijana, tuna nguvu. Nimeandikieni ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu limekaa ndani yenu, nanyi mmemshinda Ibilisi kupitia jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi anaenda kupigana na Goliath, lakini matendo ya Mungu ni ya kutisha. Usijidharau mwana mdogo, usijidharau kijana. Sisi ndio ambao tunaongoza kanisa. Haleluya, haleluya. Tusijidharau hata kidogo. Nendeni baba, barikiwe na Bwana. Mmeona mfano kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi na kazi inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na waambieni vijana, mambo haya, watu hawa, epukaneni nao. Epukana, epukana. Na kwamba kijana Moravian, epukana na mnafiki. Haleluya, haleluya. Epukana na nani? Epukana na mtu ambaye akipata shida ndio yuko pamoja na wewe. Tumeelewana? Mtu akiwa na tatizo, ana shida, ndio anakuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Epukana na mtu watatu anayekupinga. Bwana Yesu asifiwe. Anaye Bwana, mimi ukinipinga nakimbia hapo nilipo. Waga kitu changu mbio ndio zinaniokoa. Haleluya. Nimeambia hawa watu ni kuepukana nao. Ukiwa nyumbani, ukiwa njiani, hata ukiwa kanisani. Anakwambia mchungaji, ana uchungaji gani wewe? Eti ana uchungaji gani wewe? Aniamsha mimi niende kanisani. Aniamsha mimi ni kiongozi. Anataka wewe ndio useme ndio umjibie. Epukana na huyo mtu. Wewe njoo kanisani. Zake mume wake amemkimbia, matatizo amemkimbia, ndo anakuja kwa mtumishi wa Bwana. Huyo mkimbizeni. Bwana Yesu asifiwe. Na mkimbizeni na mtu ambaye anawasema vibaya huko, mkimbizeni. Unamkimbiza kwa nini? Unamkimbiza kwa nini? Na usemi vijana,
Kwa neno la Mungu.
mnamkimbiza kwa nini?
Kwa neno la Mungu.
Mnakosea, mnamkimbiza kwa nini?
Kwa fimbo.
Yesu Kristo ambaye ni fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Vijana msitishwe, vijana msiumbishwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kanisa ni nyinyi wa kuliendeleza, ni nyinyi. Nimewapeni siri. Aliyepata tusomee kwa haraka haraka, tuende na muda. Nimepewa Yohana wa kwanza, anamaanisha
Waraka wa Yohana, Yohana Mtakatifu.
Yohana.
Yohana Mtakatifu.
Anasema, nimewaandikia ninyi akina baba
Nimeandikia ninyi akina baba
kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
kwa kuwa mmemjua tangu yale kuwa mwanzo.
Nimewaandikia ninyi vijana
Nimeandikia ninyi vijana, sema amen. Nimeandikia ninyi, amen, twende,
kwa sababu mna nguvu
kwa sababu mna nguvu
na neno la Mungu linakaa ndani yenu,
na neno la Mungu linakaa ndani yenu,
nanyi mmemshinda yule mwovu.
nanyi mmemshinda yule mwovu. Ishia hapo mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo naombeni mnakuja na neno la Mungu ambao ni Biblia. Kuna wakati kama kijana unapita katika mambo magumu, unapita katika mambo ya mateso, unapita katika mashimo, unaanguka kijana. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kwa mfano mimi nilikuwa nafanya kazi shirika la ndege la serikali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huko shirika la ndege la serikali ni Terminal kule, lakini mambo ambayo nakutana nayo kule ni magumu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hutamani kwenda kufanya kazi. Jamani, kufanya kazi nayo ni vita. Mtumishi wa Mungu, unatoka hapa unasema niwahi kazini, Mungu anakupa usingizi. Unakwenda kazini, masimango na maneno yanaanza. Unafika kazini unalogwa. Sijajua kama mwenzangu hujawahi kurogwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kiti ambacho unakalia unalogwa pia. Bwana Yesu asifiwe. Ni vita. Unarudi nyuma, unaanguka, unapewa mpaka barua zingine ambazo za kusimamishwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unapitia mateso ambayo hutamani kuendelea kufanya kazi. Kuna ndugu mmoja akasema kufanya kazi nayo ni kazi pia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kutafuta kazi ni kazi, na kufanya kazi pia ni kazi.
Okay.
Ni heri wewe unahangaika kutafuta kazi, unarudishwa kwenye interview, ni heri kuliko wewe unayefanya kazi. Matatizo na majaribu ni mengi mno. Unafanya kazi, bosi anakutaka bila kutembea na mimi kazi no tena. Inawezekana wewe upate, lakini rafiki yako, ndugu yako anapitia. Sehemu sahihi ya kumleta ni hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tumpe elimu ya kwamba ukiwa kazini inabidi ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namalizia wapendwa, kwenye matatizo yako na kwenye shida zako, hospitalini ni wewe tu. Kumwona daktari ni shilingi 10,000. Unaweza kulaumu serikali 10,000 kumwona daktari. Kazini matatizo unayokutana nayo na unaokumbana nayo, wizi wa fedha. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi kiukweli ni mtu mwenye haki, sehemu yoyote ukinikuta. Bwana Yesu asifiwe. Wanaiba fedha ya serikali milioni 10 inachukuliwa tu, alafu na mapewa 400,000 watumishi. Mimi nakataa, hapana, sichukui. Niliambiwa wewe ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani free bot 400,000 iko mezani, na mimi ni mfanyakazi wa hali ya chini chini kabisa, customer care tu, nahudumia tu mabosi pale, wanywe chai wafanye nini, 400,000 inakuja mezani. Je, CEO amechukua shilingi ngapi? CEO amechukua shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu mwenye haki, ukimjua Yesu, inabidi mambo yote hayo ukabiliane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vijana tuwe makini sana, kazini kwetu tuwe makini, kanisani pia ukija uwe makini, njiani uwe makini, mara popote uwe makini, umbebe Yesu Kristo ambaye ni fimbo ya kwako wewe, na ukiwa umebeba Yesu Kristo ambaye ni neno ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unadondoka, amini tu Mungu anakuja kukuinua. Hata kama umelala kwamba kesho unasubiri kufa, jua kwamba Yesu anakuja kukuinua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vijana nyinyi ndio wenye nguvu, msiogope na kutetemeka.
Ya mwisho.
Haleluya. Naomba msimame juu.